Ikiwa inatukaribisha mubashara kabisa mpaka ugao wa Nyayo National Stadium kwa ngarambe ya SportPesa League, ikiwa ni raundi ya 8, wapo nyumbani Maafande Kenya Police kuweza kukipiga dhidi ya Kogalo, mabingwa wa kihistoria. Hii wanasema ni serikali dabi, Sirkal Kogalo dhidi ya serikali Kenya Police. Tabasamu kabla mtanange huu, akiongozwa na Kogalo hii leo ni Rolls Royce Austin Odhiambo Double R, akiwa amevaa usinga ule wa unaodha kwa upande wa Kogalo, lakini pia wapo mascots wale vijana wadogo wa Police Academy wakiweza kuwaongoza wachezaji wote 22. Samuel Ayanrinde, striker kutoka taifa, nao wote pia waliwakilisha taifa mashindano yale ya CHAN. Bano Monde, msimu wake wa kwanza ndani ya Kogalo. Ni salamu zile kabla ya mchezo kuanza, ikiwa wageni akiweza kuamkua tu waamuzi wa mchezo wa leo. Kikosi cha mkufunzi Dusan Stojanovic amefanya geuzi moja tu, ikiwa ameanza Marvin Omondi na Bwire baada ya kuitumikia wengi ambao wameweza kuanza ndani ya kikosi kile cha Kogalo. Raia wa Serbia Dusan Stojanovic akiwa na umri wa miaka 44, leo ni mechi yake ya pili. Kwa upande wa Kogalo, Charles Akono amefanya mabadiliko mawili ndani ya kikosi chake, tofauti na kikosi kilichosare 1-1 dhidi ya Ulinzi Stars kule Kasarani. Amerejea Ebeneza Edukwa, lakini upande wa pili ni coach CK Charles Koblan Akono, kwa ufupi unamwita C. Mechi dabi ile ya Maafande dhidi ya APS Bomet. Abu Domar inachezwa na Daka uzuri Bano Mondi, anza naye Felix Oluoch Mboya, ameipata Ebeneza Edukwao, raia wa Ghana huyu, jaribu kuleta cross, amekataa Tobias Otieno. Tulivu mkubwa kutoka kwake Marvin, kwake Tobias, mali yake Austin Odhiambo, amesubiria Austin Odhiambo, Ebeneza Dukwao! Felix Oluoch Mboya anasema hii ni trailer tu, movie yenyewe bado hata haijaanza. Felix Oluoch Mboya, Mboyeye kamaliza, amewaliza maafande wa Kenya Police. Nyota njema huonekana asubuhi. Felix Oluoch Mboya, nyota yake imeonekana mapema, amewaliza maafande chini ya dakika 2 tu. Walilazimisha tanova uzuri Austin Odhiambo akaimega uzuri Ebeneza Dukwao, na aliachiwa tu kuimalizia Felix Oluoch Mboya, goli lake la 4 msimu huu. Yupo on form kweli kweli, hot property Felix Oluoch Mboya. Good transition from defending kwenda kwa Bula wana Kogalo limeamka sasa. Anatafuta mfungaji wa goli Felix Oluoch Mboya, pambana naye Daniel Sakari, amevutwa jezi pale na Daniel Sakari Macheso litenda madhambi kuelekea kwa Felix Oluoch Mboya, alivutwa. Nafasi nyingine tena kwenda kuichonga Austin Odhiambo, amepanga mstari wao uzuri maafande Kenya Police, anaichanja uzuri, ameikosa Black Star Enoch Morrison. Nafasi tukizi ameipata Enoch Morrison, alichonga uzuri Austin Odhiambo, kona vizia vizia back post huku Enoch Morrison akakosa kulenga lango. Kuelewana lugha gongana kati ya mlinda lango Jobu Chieng na walinzi wale wanne. Ameipata mali uzuri Sylvester Owino Ahono, Silisili, Sharif Musa Ramadhan! SM7 Sharif Musa Sirengo Ramadhan anasema hii ndio serikali. Serikali inatamba mbele.
Mashabiki wa Kogalo wanasema hii sasa ndio the Green Army. Sharif Musa Ramadhan anasema tulieni, bado hata mjaniona, ni Baba Dance tu sasa. Baada na mwenzi aliyekuwa le patron wa Kogalo Raila Amolo Odinga, Sharif Musa Sirengo Ramadhan yupo on form kweli kweli, si ajabu ameitwa ndani ya timu ya taifa. Amewaamsha wanakogalo kwa mara nyingine tena. Msimu walifanya ranu nzuri tu, alisahaulika Sharif Musa Ramadhan. Walijichanganya walinzi wale wa Kenya Police, lakini run nzuri yake Sharif Musa, tachi moja tu baada ya kupokea pasi tamu kutoka kwake Sylvester Silisili Owino, ameimaliza Sharif Musa Ramadhan Sirengo SM7 akipiga somersault yake uzuri. Baada ya Sharif Musa Ramadhan msimu anakiwasha kweli kweli. Mashabiki wa polisi mpaka sasa naona mikunjo ya nyuso zao, wamenyong'onyea kweli kweli, wamekubali magoli mawili mpaka sasa. Kogalo Defense Force amepatana. Hey. Hii ndio KDF ya mchongo bwana. Kogalo Defense Force. Upande wa pili mafande wametulia tuli, ikiwa wamekubali magoli anaichonga sasa Austin Odhiambo na kataa Job Ochieng. Nafasi nzuri ile, uzuri langoni, alienda kuimaliza Enoch Morrison. Wanawasahau kabisa ndani ya 18 Enoch Morrison, lakini akakamata uzuri Job Ochieng Jobu. Poteza Marvin Omondi, nataka kuharakisha matukio. Enoch Morrison amepoteza pass. Marvin Omondi na Bwire cheza na Eric Zakayo Ngava. Ngava kwenda off target juu, natoa somo Bano Omondi kwa walinzi wake na makosa wenyewe. Miss pass yake Black Star Enoch Morrison akaachia pasi Marvin Omondi na Bwire, akaachia fataki Eric Zakayo Ngava na kuhakikisha kuwa inaletwa ndani, imekatwa na Silent Assassin kwenda kujibu sasa mapigo. Sharif Musa Ramadhan, run yake Alpha Chris Onyango, Silent Assassin Alpha ameikosa Alpha Chris Onyango, wote wameshika vichwa vyao. Wote Silent Assassin pale ungeua kimya kimya, lakini Dusan Stojanovic, Albin Manusra, counter attack nzuri, transition bora kabisa. Angalia distance aliyoikava Alpha Chris Onyango, Silent Assassin akaimaliza na gula kushoto, lakini ikakosa lango lake Job Ochieng. Ilikuwa ni counter attack nzuri kabisa, shambulizi bora la kujibu. Mashabiki walilitaka goli la tatu, anasema Alpha maliza. Upande wa Kogalo ni kuruka ruka tu, utadhania kuwa ni maharagwe yanaiva au ni popcorn zile zinaiva. Wanaendelea na nyimbo zao za kuisifia Kogalo. Sylvester Owino Ahono. Na wakati huo Pilato wa mchezo Asman Teddy anazimaliza dakika zote 90. Ni serikali imetamba mbele ya serikali katika serikali dabi. Wamelala yombo mafande wa Kenya Police, wamekubali magoli mawili vijana wa Kenya Police, lakini nguvu mpya Reagan Ogola ameletwa kupambana dakika za jioni. The glory days are back at Kogalo. Mzungu mweusi naye pia anashangilia na rasta zake. The glory days are back. Top of the table Gor Mahia wanapaa juu kileleni baada ya ushindi wa leo. Look like the glory days are back. Austin Odhiambo wapo kwa ubora.
Nafasi ya kwanza sasa ligini imewachukua miaka 9, lakini wanaochukua video nao wanachukua. Sema nilikuwepo uwanjani, wewe ulikuwepo. Mashabiki nao wanajiunga nao kwa miondoko hii sasa. Sasa ni mwendo tu wa teko, Kogalo teko ikipigwa pembeni. Mashabiki wanajibu, wachezaji wanajibu. Ni muda wa kukata densi tu. Anaenjoy mno Philemon Otieno Mbish. Ushindi wao wa 5 Kogalo. The glory days are back at Kogalo. Imemalizika kutoka uga wa Nyayo. Wamelala Yombo Maafande Kenya Police bila. Gor Mahia Sirkal magoli 2.